Ya kutoa a short story kwa sababu mama yangu yuko hapa na ningependa nitoe story kidogo, ukizingatia nisingesimama hapa mbele sasa hivi kuwaimbia nyinyi bila mama yangu, na kipaji nimekitoa kwake pia, yeah. Kwa hiyo sijawahi kumwambia mama hata wakati tunatoka au nilivyoalikwa sikumwambia. Nilimwambia tu mama, Jumapili kuna event inatakiwa tuende. Sikumwambia ni event ya aina gani. Huwa ana accept kila kitu ambacho namwambia kwa sababu ni mama ambaye nahisi ni mama bora, naweza kusema hivyo. Siwaweki wa mama wengine kuwa sio bora. Kila mama ni bora, lakini mama yangu ni bora zaidi. Kwa sababu moja tu. Yes, kwa sababu moja tu, imagine. Aliachana na baba yangu mwaka 1990 na kitu, wakati mimi hata primary sijaanza. Nilikuwa mdogo sana. Aliachana na baba, akaondoka zake, akaenda Songea mjini, si tukabaki kule kijijini, tukawa tunaishi na mzee wetu. Hiyo miaka yote iliyopita hapo mama alifanikiwa kupata mwanaume mwingine akaolewa naye, na baba alifanikiwa kupata mwanamke mwingine akaoa. Mimi ni katika familia yetu, mimi ni moja kati ya watoto ambao wameishi maisha magumu, ikiwemo kufukuzwa nyumbani kwetu nikiwa nasoma sekondari kwa sababu ndogo sana. Mama yangu alikuja likizo, nilimpelekea, alikuwa anasuka sehemu, nilimpelekea, aliniambia nasikia njaa, nikaenda kununua vitumbua na chupa ya chai nikampelekea pale ambapo alikuwa anasuka. Lakini kuna taarifa ilienda kwa yule mama ambaye ameolewa na baba yangu. Ikabidi ilivyofika taarifa kwa mama, akamwambia baba achague moja, kuishi na mtoto au kuishi na yeye. So mimi mwenyewe kabla baba hajatoa jibu, mimi nikamwambia acha mimi ndo niondoke. Inabidi wewe ubaki na mke wako kwa sababu sio kitu rahisi. So kweli nikaondoka. Mama yangu alikuwa anaishi maisha magumu sana kuliko kitu chochote, lakini kitu ambacho naweza kusema yeye ni bora kuliko mwanamke yeyote duniani ni kwa sababu imagine aliachwa na baba miaka hiyo ya 90. Lakini baba yangu ameanza kupata ugonjwa mwaka jana, na mimi ndio nilienda kumchukua mkoani kwangu, nipo naye mpaka leo alipata stroke. Yeye ndo anamuuguza baba yangu mimi sasa hivi, wakati hawapo kwenye mahusiano tena, na aliachwa miaka ya 90. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna kitu najifunza kwamba wanawake wako tofauti na wanaume. Kuna kitu mwanamke anaweza kuvumilia, lakini kwa mwanaume hicho kitu ulichomkosea anaweza kukuua. Kwa hicho kitu kimoja ambacho mwanamke amekivumilia, lakini mwanaume anaweza kukuua nacho. Kwa hiyo niwapongeze sana wamama wote duniani. Siku yenu ya leo muhimu, lakini msiwe na majonzi sana, muwe mnafurahi. Mimi mara zote mama yangu anajua ni mtu wa kulialia sana. Nikiendelea hapa naweza nikalia na hizo story nyingine. So tupate tu burudani basi. Yeah. Yeah. So nitaanza na wimbo wa kwanza ambao ndo nilianza nao kwenye muziki, na East Africa niwashukuru kwa sababu nilipiga mark time sana pale East Africa. Kila anayetoka mimi namfuata, kila anayetoka namfuata, brother nisaidie. Kwa hiyo huu ni wimbo namba 1 ambao East Africa ndo walianza kucheza kwenye kituo chao cha radio na TV. Sisemi uongo kwa sababu wapo hapa, kuna wengine ni mashahidi wapo. Yeah. Okay. Foby Songtown. Nilimwambiaje? Baada ya Dangote na Kiba mwana, amini mama, mimi ndo star.
Baada ya Dangote na Kiba mwana amini mimi nayefuata
Ungoni wanajua hakuna cha Baraka the Prince wala Mo wa basi nena
na nimetakata na nyota ishawaka,
wala ngo haitofifia. Baby oh, usiniache,
unaweza ukaenda ukitaka kurudi
tosha kuwai. Oh mami oh, usiende,
unaweza ukaenda ukitaka kurudi
Boda huthaminika boda, ila si wa kuimba kabla hujato. Nilimwambiaje huyu mtoto? Nilimwambia hivi, baby minister, baby mini wo,
Baby minister,
amini minister, ninayekuja, baby minister, baby minister, amini minister, ninayekuja. Nataka nisikie kelele kidogo wa mama. Aye. Nikamwambia tena, wasikutishe watoto wa Mondi, Richirei na Hamo, hata figo nitaiwekea boni, dunia ijue kama nimo. Wasikutishe watoto wa Mondi baby, hata figo nitaiwekea boni, dunia ijue kama nimo. Basi nijenge kwa penzi lako nipumbaze, ili nipoe na wewe kwenye dhiki, shida na starehe.
Jengeke
Mwambie mtoto mzuri, baby, oh, usifanyeje, usiniache mimi, unaweza ukaenda ukitaka kurudi washakuwai. Anasema mami, oh, oh, oh,
usiende, unaweza ukaenda ukitaka kurudi washakuwai, wala hujali.
washa. Aye, aye, yes, yes. Mwambie tena, baby minister, baby minister, amini minister. Sawa, nashukuru sana DJ, nashukuru sana DJ, nashukuru sana, nashukuru sana. Ulikuwa wimbo wangu wa kwanza na ndio ilivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Happy Mother's Day.